Njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya nyumba, ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao juu ya dunia, wakaao duniani, kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Kwa hiyo Mungu anatualika, anasema njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kwa kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Anasema tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake, manake kutoka mbinguni, ili kuwaadhibu wakaao duniani. Sababu ya kuadhibu, anasema kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitafunika tena watu wake waliouawa. Kwa hiyo maandiko haya yanatuonyesha Bwana anarudi, na kurudi kwa Yesu anasema anakuja kuwaadhibu wakaao juu ya dunia. Na sababu ya kuadhibu ni sababu ya maovu kuwa mengi. Lakini walio wa kwake anawaambia muingie. Anasema njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako. Sasa wakati Mungu anagharikisha hii dunia kwa maji, kuna mwaliko aliutoa kwa Nuhu. Alimwambia Nuhu, tengeneza safina, ingia wewe na familia yako na wanyama wale nitakao kuambia waingie. Na safina aliyotengeneza Nuhu ilikuwa na vyumba vyumba vingi. Ilikuwa na vyumba vyumba vingi. Kwa hiyo akaingia kwenye safina Nuhu, mke wake, watoto wake, wakajificha kule. Wakati wako ndani ya safina, kilichokuwa kinaendelea huku nje ya safina, Mungu alikuwa anaugharikisha ulimwengu, akazamisha kila kiumbe. Na sababu ya Mungu kufanya vile ilikuwa ni uovu. Bwana asifiwe sana. Lakini tunamwona tena Mungu wakati anachoma Sodoma na Gomora, alimwambia Lutu, ondoka wewe na watoto wako, mkimbilie mlima ule, nataka kuadhibu miji hii ya Sodoma na Gomora. Na sababu ya kufanya hivi ilikuwa ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Lakini Isaya anatabiri, unajua toka Sodoma na Gomora kuchomwa ni agano, ni kitabu cha Mwanzo mpaka Isaya ni mbali sana. Bwana asifiwe sana. Isaya kama nabii anasema, njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya nyumba yako, ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ukajifiche kwa kitambo kidogo mpaka ghadhabu itakapopita. Kwa Isaya anatabiri kwa habari ya mambo yanayokuja. Kwa habari ya mambo yanayokuja. Anasema watu wataingia tena kwenye kujificha, wale walio wa Mungu. Njoni watu wangu, manake watu waliofanya agano na Mungu. Si kila mtu anaalikwa hapo. Ndio maana anasema njoni watu wangu, manake kuna wengine sio watu wa Mungu. Japo binadamu wote wameumbwa na Mungu, japo binadamu wote ni kazi ya mikono ya Mungu, lakini kuna waliopiga saini na shetani, kuna walioingia mikataba na shetani, kuna walioamua kuwa upande wa shetani. Ndio maana anasema njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba, kama mwaliko wa Nuhu, kama mwaliko wa Lutu. Si wote waliondoka wakati wa Nuhu, si wote waliokolewa wakati wa Sodoma na Gomora, lakini kuna watu wa Mungu waliokolewa. Kwa hiyo watu wa Mungu hawa wanaosema hapa Isaya ni watu waliofanya agano na Mungu. Tumefanya agano kwa kinywa, tumefanya agano la damu, agano la damu ya Yesu. Anasema wale wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, sio waliozaliwa kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Nikodemo alimuuliza Mungu, nawezaje kuzaliwa mara ya pili? Akamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo tuliookoka, Mungu anatuita njoni watu wangu, muingie kwa kitambo. Manake kitambo anachokitaja hapa, tutaingia kwenye karamu ya mwanakondoo. Bwana asifiwe sana.
Ndo kama maandiko yanavyosema, Yesu atakuja na mwaliko, atapiga tarumbeta. Hiyo tarumbeta si kila mmoja ataisikia. Bwana asifiwe sana. Watasikia wale walio wa kwake. Parapanda itakapolia watasikia wale walio wa kwake, walioitwa kwa jina lake. Ndio hapa anasema njoni watu wangu, ingia ndani ya vyumba vyako, ufunge mlango kwa nyuma. Kwa hiyo tutaalikwa na mwana kondoo, tutaingia katika uzima wa milele. Na tutakapoingia kwenye ile karamu ya mwana kondoo, tutakaa kule kwa kitambo. Danieli jana juzi tuliangalia, Danieli anasema tutakaa kwa majuma 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Majuma 7 kiunabii ni miaka 7. Wakati tuko kwenye karamu ya mwana kondoo, nini kitaendelea huku duniani? Kutakuwa na dhiki kubwa. Ndo hapa somo linasema dhiki kubwa inakuja duniani. Wakati tuko kwenye karamu ya mwana kondoo, wale waliomkataa Yesu, wale walioamua kuishi maisha ya dhambi, huku duniani kutakuwa na dhiki kubwa. Yesu anasema mfano wake haijawahi kutokea tangu kuwekwa misingi ya dunia hii. Tuliona kwenye Mathayo juzi, Yesu anasema hiyo dhiki na hiyo tabu mfano wake haujawahi kutokea tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia hii. Kwa hiyo kwa kitambo kidogo, kwa Mungu ni miaka 7, ni kama kitambo kidogo. Danieli anasema kwa majuma 7, lakini ni miaka 7 ya kinabii ambayo kanisa litakuwa pale angani. Tutakuwa pamoja na mwanakondoo kwenye karamu ya mwanakondoo. Atatualika kwenye karamu wale ambao tumefanya nayo agano. Ndio maana anasema imesalia raha ya Sabato. Sio Sabato hii ya Jumamosi. Bwana asifiwe sana. Mnajua Sabato toka zamani kibibilia, siku ya Sabato wale wa Sabato walikuwa hawafanyi kazi yoyote. Ilikuwa hairuhusiwi hata kutembea zaidi ya mita 100. Ulikuwa unaokota jiwe unarusha hivi, litakapoangukia ndo unaishia hapo kwa siku nzima. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni kukaa, kula na kufurahi. Wanasema ni Sabato ya Bwana. Kwa hiyo Sabato iliyosalia kwamba watakatifu tutanyakuliwa, tutasikia tarumbeta, ni mwaliko. Ile tarumbeta ni mwaliko. Tutanyakuliwa hapa duniani, tutakuwa kwenye karamu, kwenye sherehe. Karamu ni sherehe, Bwana asifiwe sana, ya mwana kondoo. Lakini watakaoalikwa hapa ni watu wa Mungu tu. Wale watakaosema mimi siwezi kumwamini Yesu, siwezi kumfuata Yesu kwa sababu mimi ni Msabato, kwa sababu mimi ni Mkatoliki, kwa sababu mimi ni MC, ni Anglikana, kwa sababu mimi sijui ni Pentekoste. Yaani akapenda dini kuliko ushirika na Yesu, hawezi kualikwa kwenye mwaliko huu. Ndio maana hapa anasema njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba. Mwaliko huu aliualika kwa Nuhu, ilikuwa ni mfano wa kizazi hiki. Mungu anamwambia Nuhu, katika kizazi chako nimekuona wewe Nuhu kuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo tengeneza safina ya mti wa mvinje, ingia wewe Nuhu na watoto wako. Mwaliko huo huo Mungu alimwalika Lutu, akamwambia wewe na mkeo na watoto wako mkimbilie mlima ule, tunataka kufanya kazi yetu katika miji ya Sodoma na Gomora. Kwa nini? Anasema kiasi cha dhambi ya Sodoma na Gomora imefika mbinguni, nasi tumeshuka tupate kuihukumu hii miji. Baada ya Nuhu na watoto wake kuondoka, miji ya Sodoma na Gomora ikapigwa kiberiti cha moto. Kwa kila msomaji wa Biblia anayajua haya. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya Nuhu kuingia kwenye safina, gharika ya maji iliangamiza kila kitakataka. Kila kitu kiliangamizwa. Mungu alimuhifadhi Nuhu pamoja na watoto wake. Lakini sababu ya Mungu kuangamiza si kwamba Mungu anapenda kuangamiza, si kwamba Mungu anapenda kufanya hivyo, kwa sababu ya uovu. Angalia mstari wa 21 anaosema, kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili awaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Tangu mwanzo Mungu anapiga dunia kwa sababu ya uovu. Ina maana tusingefanya uovu asingepiga dunia. Ina maana dunia isingefanya uovu asingeipiga. Anaipiga kwa sababu ya uovu. Na pale mwishoni dhiki kubwa itakuja duniani na dunia itapigwa na Mungu kwa sababu ni hii hapa, anasema kwa sababu ya uovu. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa.
Kwa hiyo kuna damu zinalia kwenye ardhi, wewe huzisikii, lakini Mungu anazisikia. Kuna vitoto vichanga vinatolewa mimba kila siku. Kuna zinaa iliyopitiliza leo ya ushoga na usagaji inafanyika kila siku. Kwa hiyo kama hii dunia ni kama inawayawaya, ni kama inawayawaya kwa sababu ya dhambi. Tulipofikia ni pabaya sana. Bwana asifiwe sana. Zamani dhambi ilikuwa inatendwa na watu wachache na ilikuwa inaogopwa, lakini leo dhambi inapotendwa watu wengine wanakusifu, wanakushangilia, wanakuambia hongera. Nimewahi kuona binti mmoja anamsimulia mwenzake, shogangu nikwambie, niambie, nikupe ubuyu, nipe ubuyu. Anasema mwenzako, danga langu si nimeendaenda nalo likanipa mimba. Nikasema unanitania wewe, eti linaniambia nilelee mimi nitakuhudumia. Nimeenda nimeenyea huko. Yaani kana kwamba ametoa kamasi. Yaani anaua, ameua, anaongea na shoga yake. Alafu shoga yake anasema, "Hey, hey, hongera mwenzangu." Kuua wanapongezana. Hapo ndo dunia ilipofikia. Na wakati Mungu anaangamiza dunia kwa gharika ya maji, dhambi iliyomsukuma Mungu afanye haya ni dhambi ya ushoga na usagaji. Dhambi ya ushoga na usagaji inapotendeka duniani, misingi ya dunia inawayawaya hivi. Leo wewe ni shahidi, kiwango cha ushoga na usagaji duniani kiko level za juu sana. Bwana asifiwe sana. Mataifa yanaingia wanasainishwa kwamba muhalalishe ushoga, muhalalishe ushoga, msipohalalishwa hatuwasaidii. Kwa hiyo mataifa sasa yameshaingia kwenye mikataba kwamba mtoto akizaliwa usimpe jinsia. Yaani nyinyi bado kidogo Tanzania, huku wenzenu ilishaanza. Mtoto akizaliwa huwezi kusema nimezaa mtoto wa kike au wa kiume mpaka atakapofikisha umri fulani yeye mwenyewe achague. Na wanamwambia hivi, baba na mama unampenda nani? Kwa hiyo unajua watoto wengi wanampenda mama, Bwana asifiwe sana. Awe wa kike au wa kiume anampenda mama. Kwa hiyo kama ni wa kiume kakisema nampenda mama, anasema haya, huyu ni shoga. Inatakiwa awe shoga. Hakuna kuandika jinsia ya kiume. Kakike na kenyewe kakisema nampenda mama, haya huyu ni msagaji. Wenzenu tayari huwezi kuandika mtoto nimezaa mtoto wa kiume. Sisi huku ndo bado kwenye miisho huku bado, lakini kule tunakokuona kumeendelea tayari huwezi kuzaa mtoto leo ukaandika nimezaa jinsia, wamefuta kwenye jinsia mpaka kakue kenyewe kachague. Dhambi ya ushoga na usagaji ndio ilimsukuma Mungu kuchoma Sodoma na Gomora. Kumbuka malaika ndio walioenda pale kwa Lutu, na watu mafezuli wa mji ule wakaizingira nyumba ya Lutu na kumwambia, tupe hao wanaume walioingia humo. Lutu akasema, ninao mabinti watatu wawili, nitawapeni hawa muwatende mtakavyo, lakini hawa ni wageni wangu. Wakaanza kuizingira nyumba, kuanza kuvunja milango, wanawataka wale wanaume walioingia mle. Dhambi ya ushoga ndio iliyochoma Sodoma na Gomora. Leo ushoga duniani ni umepata nafasi ya juu sana, level za juu sana. Huwa naangalia kampeni ya Magembe na yule dada, jinsi wanavyofichua ushoga Tanzania, mpaka unashangaa kumbe tumefikia level hii. Kwa hiyo dhambi hizo zinapotendwa, misingi ya dunia inawayawaya hivi. Wewe hujui. Angalia Isaya 24. Nisomee mstari ule wa 20. Angalia Biblia inavyosema, dhambi za ushoga zinafanya dunia inawayawaya, inakuwa kama machela hivi. Isaya 24. Rudi tu nyuma hapo kidogo tulipotoka kusoma 20, tumetoka kusoma 26. Rudi 24. Soma mstari ule wa 20. Angalia anachosema kwenye mstari wa 20. Anasema hivi, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake umeelemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Umeona hapo eh? Level ya dhambi zinazotendwa leo duniani imepelekea dunia saizi inawayawaya hivi, inalewalewa hivi, inaelea kama mtumbwi uliokosa nahodha, kama boti lisilo na nahodha, kwa sababu ya maovu. Kwa hiyo Mungu atakapopiga dunia kwa mapigo mengi, watu wake wanaalikwa, wataondolewa. Hapo ndo nampenda Yesu.
Na hapo ndo pananipa nguvu ya kubaki kwenye wokovu. Sisi tuliomwamini yeye, tulioacha maovu, tuliofanya ibada ni sehemu yetu ya maisha. Ibada ni kama chakula, ibada ni kama vazi. Wakati dunia inapigwa, watu wa Mungu wanaalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Kwa hiyo dunia kitaendelea kindimbwe ndimbwe, sisi tutakuwa kule kwenye karamu ya mwana kondoo. Hiyo hayo majuma 7 ni miaka 7. Tutaona kama usiku mmoja namna karamu hiyo itakapokuwa na raha, itakapokuwa na uzuri, itakapokuwa na tamasha ndani yake. Yaani ni kuimba, yaani tutaimba nyimbo za Musa na za mwana kondoo wakati kindimbwe ndimbwe kinaendelea duniani. Haleluya kanisa. Ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana, shika sana ulicho nacho. Ukimwona mtu anacheza na imani leo, muangalie mara tatu tatu, mwambie unajua unachokifanya? Kwa sababu vitu hivi vimekaribia sana. Wewe mwenyewe ni shahidi, tulitembelewa na makamu wa rais wa Marekani hapa. Nashukuru binti yangu mmoja alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wanafanya kazi za kusaidia saidia kule wa hapa kanisani, akaja kuniambia, baba, mambo ni mabaya. Bwana asifiwe sana. Anasema walifuatwa kule waliko, wakasema nyinyi Tanzania mnasemaje kuhusu ushoga? Yule binti akasema sisi tunaona ushoga si jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu. Halimpendezi Mungu. Akajieleza pale, akamwambia kwa mfano, mimi napenda juisi ya parachichi, mwingine hapendi juisi ya parachichi, kwa nini nimlazimisha anywe juisi ya parachichi? Yaani wanatetea kwa hoja kabisa kwamba hili jambo inatakiwa mlipokee, sio mnalikataa. Binti yangu anafanya hapa, anasali hapa, alipata nafasi ya uhudumu kule. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hali ni mbaya, na dhambi ya ushoga ndio iliyomsukuma Mungu akapiga kiberiti Sodoma na Gomora. Dhambi ya usagaji ndio iliyomfanya Mungu aangamize Sodoma na Gomora. Leo ushoga uko level za juu duniani. Ndio maana maandiko yanasema dunia inawayawaya. Wewe mwenyewe ni shahidi. Leo angalia mavazi yanayovaliwa, yanayochochea zinaa, yanachochea zinaa. Hakuna anayetaka tena magauni ya kujistiri. Hebu simama binti yangu. Wanaovaa hivi ni wachache wa kuwahesabu. Njoo simama hapo hapo. Wanaovaa hivi leo ni wa kuwahesabu. Wanaovaa hivi ni wa kuwahesabu. Penye watu 100, mmoja ndio unakuta amevaa hivi. Wewe mwenyewe ni shahidi, ninachoongea si kiko mbinguni, kiko kwenye dunia tunayokaa mimi na wewe, si ndio? Huwezi kukutana na watu leo wanavaa hivi. Kwa nini? Dunia inawayawaya, ni kama machela. Mavazi yanayovaliwa leo yanachochea zinaa, yanachochea ushoga, yanachochea vitu vya ajabu ajabu. Wakati dunia inaanza kuharibika, waliokuwa wanavaa vimini ni wanaume, ni wanawake. Wewe ni shahidi leo, hata wanaume leo wanavaa vikaptula wanaenda wanakwenda. Vile ni vimini vya kiume. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hali ni mbaya, na tunaona kabisa dalili zote ya dhiki inakuja duniani. Dhiki kubwa inakuja, kipindi kigumu kinakuja. Fikiria, Biblia anasema hivi, Mungu kama asingetuachia wachache tungelikwisha fanana na Sodoma na Gomora. Yaani wachache ni wale tunaokusanyika kama hivi tunaomba, tunakusanyika kama hivi tunasikia neno la Mungu, tunapata akili hata ya kumwinulia Mungu mikono, lakini 99% hawana mpango na Mungu. Kizazi cha leo, yuko mtu anakata miaka miwili mitatu minne, ajui ibada, ajui kabisa kwamba kunatakiwa kufanya ibada. Kwa hiyo hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana, na tunaenda pabaya sana. Kwa hiyo wewe kama mtu wa Mungu, angalia Biblia inasema mtakatifu mtakapoyaona mambo haya, mtakatifu azidi kujitakasa na mtenda dhambi azidi kutenda dhambi. Kwa hiyo wewe kama mtakatifu, ndio maana unafundishwa. Mungu anasema nakufundisha ili upate faida. Moja ya faida tutakayoipata ni kuokolewa saa ya maangamizi. Wakati dhiki kubwa inakuja duniani, inaipiga dunia, sisi tuliofanya agano na Mungu, kama Isaya anavyosema, watu wangu njoni huku, ingieni kwenye vyumba, Fungeni mlango nyuma yake. Maana Bwana anakuja kutoka mahali pake kuja kuadhibu wakaao katika dunia. Haleluya kanisa. Kwa hiyo lazima kanisa mjue hayo. Wengi wanasema sioni faida ya wokovu. Wanafikiri wokovu ni kuponywa magonjwa tu. Japo ni moja ya vitu ambavyo Mungu anafanya unapookoka. Anakuponya magonjwa, anakulinda, anakubariki, anafanikisha vitu vyako. Lakini wokovu wenyewe tutaona thamani yake siku hiyo. Siku hiyo ndo utaona kweli hii ndo thamani ya wokovu. Utakapoona unatwaliwa alafu kimbembe kinaendelea duniani. Nilitoa jana mfano ule kwamba tulikuwa kwenye ghadhabu kali shuleni. Tumepigishwa mazoezi, tumeinamishwa hivi, tumeingiza mikono huku, tumeshika masikio, miguu inatetemeka, jasho linakutoka, kamasi zinakutoka, walimu wanapita huku nyuma wanatandika fimbo. Mwalimu mmoja akasema, wewe ondoka hapa. Niliokoka katika ile adhabu. Ndivyo watu wa Mungu tutakapookoka kwenye dhiki kubwa inayokuja duniani. Mfano mzuri, Sodoma na Gomora. Malaika wanachoma Sodoma. Nuhu amekimbilia kwenye mlima, anaangalia Sodoma, anaona moshi kama wa tanuru unapanda. Umewahi kuona yale matanuru ya kuchoma, matofali ya kuchoma yale? Siku ya pili, siku ya kwanza unatoka moshi, siku ya pili huoni moshi, unaona miali fulani pale juu ya tanuru. Ukitupia majani hivi yanadaka moto. Umewahi kuona kitu kama hiki? Ndio ule alishuhudia Lutu, akaitazama Sodoma kwa mbali, akaona mwali ule wa moto ule. Lutu, Nuhu, Ibrahimu naye kwa sababu alikuwa anamuomba Mungu kwa ajili amtoe Lutu. Akaenda siku hiyo akasimama mahali ambapo alikuwa anasimama kumwomba, akaangalia bonde la Sodoma na Gomora, anaona moshi kama wa tanuru ule wenye moto mkali, ukirusha kitu chochote kinadakwa. Ndivyo itakavyokuwa duniani, lakini Biblia inasema mauti itakuwa inawakimbia watu, pamoja na mateso makali, pamoja na dhiki kubwa, pamoja na mambo magumu, kifo kitazuiliwa. Kwa nini kitazuiliwa? Bwana atakuwa na waadhibu wakao juu ya dunia kwa sababu ya uovu wa dhambi. Fikiria watu kutoa mimba, anakuambia nimekamulia huko, yani nimefikiria kule. Anaona yani kukatisha uhai wa mtu ni kama kitu cha kawaida. Ni kama kitu cha kawaida. Wewe mwenyewe unajua sasa tulivyo, hali ya uovu iko baya sana. Ndugu kwa ndugu kuuana, kurogana, kufanyana vibaya ni kitu cha kawaida. Mmoja akaniambia ninakotokea mimi, ninakokaa mimi, ananisimulia. Mama mwenye nyumba. Yaani anasema mama mwenye ile nyumba alikuwa na watoto wazuri, walikuwa wanasoma, wengine walikuwa wanafanya biashara, wengine walikuwa wanafanya kazi. Anasema watoto wake anawazezeta, yani wanakuwa machizi. Anasema alibakia mmoja alikuwa anajielewa, alikuwa anaenda kazini anarudi, anaenda kazini anarudi. Lakini anasema saa hizi ninavyokuambia ana mwezi wa pili na yeye kakaa tu ndani. Yaani watoto aliyowazaa wanakuwa wanafanya kazi, wanafanya kazi. Ukifika wakati wa kumzezeta unaona tu ile mtoto ni kama 2 kutoa 3, 3 kutoa 3. Yaani unaona haelewelewi, mwisho anabaki ndani, anabaki ndani. Baada ya muda fulani nilizezeta. Nikitoka hapo liko tu. Kawazaa mwenyewe alafu anawazezeta. Sasa vitu kama hivi vinachochea hasira ya Mungu. Wanaozezetwa leo kwa mitume na manabii ni wengi. Wewe mwenyewe ni shahidi. Angalia Zumaridi alipokuwa amewazezeta watu. Kikosi cha watu, watu wa Mungu waliokuja duniani kufanya mapenzi ya Mungu. Wewe mtu mmoja unawazezeta kwa maslahi yako. Serikali inaenda pale kuwatetea, kuwatoa, wanajipanga kugombana na askari. Mazezeta kabisa anafanya hivi. Si mliona kwenye ile nani? Watu ambao walitakiwa waitwe baba, waitwe mama, wawe kwenye majukumu ya kujenga taifa, yako kwa mtu mmoja na hii. Vitu kama vile vinachochea hasira ya Mungu. Kwa hiyo si kwamba Mungu anatuonea, Mungu amuonee mtu. Mungu ni upendo. Ghadhabu ya Mungu inawaka, hasira ya Mungu inawaka matendo mabovu yanapofanyika kwa kiwango kikubwa.
Leo dhambi iko juu sana. Bwana asifiwe sana. Kiwango cha dhambi kiko juu sana. Wewe mwenyewe ni shahidi. Uzuri wenyewe tunaishi, mimi na wewe tunaishi. Mashuleni huko kinachoendelea ni aibu hata kuongea. Tuliona kampeni ya Maghembe yule aliyekuwa waziri wa habari. Tuliona kampeni yake alipofufua madudu kwenye mashule. Wavulana kwa wavulana wanasagana, wanafanyana mambo ya ajabu. Wasichana kwa wasichana wanafanyana mambo ya ajabu. Vitu hivi vinatikisa misingi ya dunia. Ndio maana Isaya anasema dunia inawayawaya kama mlevi. Unajua mwendo wa mlevi eh? Kama mlevi. Anasema nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake umeilemea dunia, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa hiyo dunia hii unayoiona leo, watu wanagombania mipaka, watu wanagombania ardhi, watu wanasema hapa pangu, hapa pangu, watu wanajidai nayo, itaanguka hiyo. Hakuna kitu hata kimoja kitasalia. Ndio maana ni vizuri sana kama unafanya biashara fanya na Mungu. Kama unafanya kazi fanya na Mungu. Yaani fanya biashara lazima ujue niko na mahusiano vizuri na Mungu. Fanya unachokifanya ukijua kabisa mahusiano yangu na Mungu yako vizuri. Parapanda ikilia naondoka. Bwana asifiwe sana. Mkono mmoja unachokifanya, mkono mmoja imani. Kipenga kikilia pena achilia ya dunia naondoka. Lakini watu wa Mungu wamejisahau. Na leo tunaona nakshi nyingi sana zinazopumbaza watu. Vitu vizuri leo ni vingi sana vinavyowafanya watu wazidi kusahau, waone hakuna, yani wamejisahau. Na Yesu alisema hivi, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwana wa Adamu. Watu watakula na kunywa, wataoa na kuolewa, watajenga na kukaa ndani yake, lakini ndipo ule mwisho utakapowajilia kwa ghafla. Akatoa mfano mwingine, anasema kama vile mwizi angelijua siku ya kuja mwizi angelikesha, ndivyo watu watakapojiliwa. Lakini akasema kama vile umeme unapokatika, hakuna anayejua umeme utarudi saa ngapi, unaona tu huo, si ndio? Au tunashangilia, ndivyo kurudi kwa Yesu kutakapokuwa. Kwa hiyo lazima nikae tayari, kaa tayari. Ndio maana yeye akatushauri akasema, basi kesheni mkiomba, kwa maana hamjui siku wala saa ya kuja kwa mwana wa Adamu. Huo ujio wa kutuchukua kwenda kwenye karamu ya mwana kondoo ni wa kimya kimya. Ile parapanda tutasikia wale tu tulio tayari. Ile ujio wa mwisho ndo atakuja na jeshi kubwa la malaika na kila jicho litamwona. Ule ni wa mwisho sasa. Atakuja kuamua vita na wateule pale. Israeli itakuwa inapigana na dunia. Maana wakati sisi tumeenda kwenye mwaliko wa karamu ya mwana kondoo, huku duniani kutakuwa na mambo matatu yanaendelea. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, dunia itakuwa vitani. Mataifa haya yataungana. Mataifa haya yataungana. Alafu Israeli na washirika wake na yeye wataungana. Kwa hiyo itakuwa ni vita ya dunia. Lakini baadaye washirika wa Israeli watapigwa wote wale. Haya mataifa yatakuwa yataelekeza silaha zake kule Yerusalemu. Wakati mataifa yote ambayo Israeli atakuwa nayo yatapigwa, itabaki taifa Israeli zitapigwa vita na kale kataifa kale kadogo kale katapigana na dunia. Kwa hiyo fikiria leo vita tu inakuwa ndogo tu, kama saizi machafuko haya madogo madogo, hali ya uchumi inakuwa ni mbaya, hali ya maisha inakuwa mbaya. Watu wanasema kwa sababu kule tunakochukua mafuta kuna vita, vitu vimepanda, magari nauli zimepanda. Magari yanapopanda, mazao yanasafirishwa kwa mazao kwa magari, gharama za mazao zinapanda. Sasa hapo itakuwa ni ya dunia, itakuwa ni vita ya dunia. Gharama zote, fedha zote zitaelekezwa kwenye vita. Kwa hiyo hali ya maisha itakuwa ni mbaya, yaani itakuwa si ajabu chapati ukanunua 30,000. Sasa niambie, kama leo chapati shilingi 500 na huwezi kununua, utaweza kununua chapati moja shilingi 30? Nani atalima wakati nchi ina vita? Nani atalima wakati nchi ina vita?
Na saa hizi unajua kulima, kilimo cha leo si kama cha zamani. Kilimo cha sasa mbegu ni kununua. Wametuletea mambegu ya hovyo, zile mbegu zetu za asili zinaondoka. Mbegu ni ya kununua, na ili ioteshwe na ikue unahitaji mbolea. Utaweza? Nchi iko vitani. Bajeti zote wanaelekeza vitani kupambana na Israeli. Kwa hiyo zitapigwa huku duniani, alafu nabii wa uongo. Ndio maana leo tunaona dini zinaunganishwa. Unaona muunganiko wa dini, wanataka tuwe na dini moja. Tutakuwa na noti moja, sarafu moja, tutakuwa na serikali moja. Ndio tunakoenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati huo vita vinapigana, serikali inapigana na Israeli, huku nabii wa uongo ameshaunganisha dini zote, ni dini moja. Hakuna kuomba kwa jina lingine. Hakuna kukusanyika kama hivi. Atakuwa na kazi ya tatu, kupiga mihuri watu. Huwezi kuuza, huwezi kununua mpaka uwe na alama ya yule mnyama. Chapa ya 66 lazima uwe nayo. Kwa hiyo watu watakuwa wanagongwa mihuri, kwa sababu hutaki kugongwa muhuri, huwezi kununua, huwezi kuuza ulicho nacho. Na dalili si mnaoiona saa hizi, bila namba ya NIDA kuna kitu gani utafanya? Sasa hiyo ni namba ya NIDA ya mataifa. Baadaye watakuwa na namba moja kwamba ili usafiri kwenda taifa moja kwenda taifa lingine, kwenda nchi yoyote, hatuhitaji tena namba ya NIDA, hatuhitaji tena kitambulisho, hatuhitaji tena ugonge visa. Uwe tu na alama ya 66 unaenda popote taifa. Watu kwa sababu hawamjui Mungu, hawayajui haya maandiko, watashangilia, watasema hiyo nzuri, hiyo ni nzuri. Tulikuwa tunapata tabu kugonga gonga visa, mara usijui muda umeisha uende ukarenew. Hiyo ni nzuri. Tulikuwa nagongwa chapa. Huku vita vinaendelea, huwezi kuuza wala kununua. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamebaki, kitakuwa ni kipindi kigumu sana. Yesu anasema mfano wake hakijawahi kutokea tangu kuwekwa kwenye misingi ya dunia. Ndio maana tunasali, hatusali kwa sababu Mungu atusaidie magonjwa yapone, japo ni moja ya vitu tunavyomwomba, lakini tunasali ili siku hiyo tupate kuokolewa. Ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao nyingi. Maana nimekufa, nife katika Bwana. Usife holela holela, huna mahusiano na Mungu. Kufa katika Bwana Yesu. Nimekufa, Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, naenda kupumzika, nasubiri parapanda. Ndio maana pale anasema ardhi itatoa watu, itafumua damu ya watu waliolala. Maana makaburi yatafumuliwa duniani, kutakuwa na ongezeko kubwa la watu, haijawahi kutokea mfano wake. Fikiria hapa saizi tulivyo, alafu makaburi yote tangu Habili, maiti ya kwanza ya Habili, wote watainuka. Wapo jana tuliona maandiko yanasema wapo watakaoinuka kwa ajili ya kupata aibu milele, wapo watakaoinuka ili kulisi uzima wa milele. Kwa hiyo watakaofufuka wengine watanyakuliwa, tutanyanyuka pamoja nao, wengine watabakia hapa duniani. Dunia itakuwa na mtitiri wa watu. Hapo ndo watu watajua kwa nini wenzetu walisema wameokoka, kumbe walikuwa wanasemea siku kama hii. Wameondoka wale bwana, watakuwa wanatutafuta. Ndio Yesu aliangalia dunia yakaitazama, akaona watu walivyojisahau, akasema siku zinakuja watu watakapoitafuta moja ya siku ya mwana wa Adamu hawataipata. Watu watasema laiti leo ningesikia yale mahubiri pale kanisa la Mabati, ningeenda ningemwambia mchungaji nielekeze kila kitu, niko tayari. Watakuja hapa panawaangalia tu. Watatafuta moja ya ibada hizo wanazozidharau leo, watazitafuta kwa machozi, hawatazipata. Zitakuwa zimefungwa duniani. Yesu aliangalia akasema siku zinakuja watu watatafuta moja ya siku ya mwana wa Adamu, yaani watatafuta siku moja ya ibada ya mwana wa Adamu, yani ya yeye, hawataipata. Akasema kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo itakavyokuwa siku yangu. Kwa hiyo watu wataulizana, wapi leo ibada, wapi? Hamna. Waendeshaji ibada walishaondoka, watabaki matapeli wenzao.
Na vitabu hivi vitakuwa vimefungwa, tupo kwenye kalamu, hakuna kinachoendelea. Kumbuka siku ya Sabato walikuwa hawafanyi kazi yoyote, na Yesu amesema imesalia raha ya Sabato, yani imebaki kalamu ile ya mwana kondoo. Sisi kule tunaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, huku duniani ni kilio, ni dhiki kubwa. Ndio maana Yesu alimwambia Yohana, uwe mwaminifu hata ikikubidi kufa, na mimi nitakuokoa siku ile inayokuja iliyowekwa tayari kuujilia ulimwengu. Lakini Yesu huyo huyo alimwambia Yohana, shika sana ulicho nacho, usikubali mtu aitwae taji yako. Kwa hiyo wewe uliokoka, shika sana wokovu. Achana na wahuni walioinuka leo, wameurahisisha wokovu. Wokovu viwango vyake havijapungua, asikudanganye mtu. Hawa ni wahuni wanatafuta kampeni ya kupoteza wengi. Viwango vya wokovu viko pale pale, havitapungua mpaka ukamilifu wa dahari. Yesu alisema ni rahisi mbingu na nchi kupita, lakini neno langu halitapita, hata yodi moja neno langu haitatanguka bure, haitatanguka kamwe. Neno la Mungu limebaki imara pale pale. Mtu leo anamwambia unaweza kuwa umeokoka na ukavaa lafu, unaweza kuwa umeokoka na ukawa na boyfriend, unaweza kuwa unaokoka na ukawa na nyumba ndogo, unaweza kuwa umeokoka na ukaishi maisha ya ajabu. Mongo ni shetani anafanya kampeni, wokovu umenyoka, viwango vya utakatifu havijashuka, havitashuka mpaka Yesu anarudi. Hawa wamepotea kwa sababu viongozi wao ni vipofu, na Yesu alisema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote wawili shimoni. Viwango vya wokovu viko pale pale, viwango vya utakatifu vimebaki pale pale. Haleluya kanisa. Ndio maana angalia mahali popote palipo na mchungaji mwenye Mungu wa kweli, hali ya watu utaiona ni tofauti na hawa wanaojiita wameokoka. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni yeye yule, hajabadilika. Aliyetembea na akina mitume ndiye anayetembea na kanisa la leo. Kiwango chake ni kile kile, hajashuka. Hajashuka. Leo wamama wachungaji wanavaa majinsi, masuruali, wanakuambia tumeokoka. Waongo. Hakuna mama mchungaji akavaa majinsi, akavaa masuruali. Wamama wachungaji wote wenye Mungu ndani wanajua kufanya hivi ni dhambi. Hakuna washirika wanaovaa masuruali. Washirika wote wenye Mungu ndani wanajua kufanya hivi ni dhambi. Ila hao wanaovaa Mungu hawana, hata kama wana dini kubwa, hata kama wachungaji wao wana majoo na makola, Mungu hawana. Kwani Yesu si aliwakuta Masadukayo na Mafarisayo? Si aliwakuta? Akawaambia, enyi Mafarisayo wanafiki, mmefanana na kaburi, mmefanana na kaburi, ndani kuna uozo, nje mmepambwa, mmepakwa na machokaa kama makaburi. Si aliwaambia? Akawaambia, mnaosha kikombe nje, mnaacha ndani. Osheni kwanza ndani na nje kitakuwa kisafi. Walikuwa ni makuhani wale, wanaijua hii Biblia, vitabu vyote vya sheria vilikuwa kichwani. Lakini Yesu anawaambia, enyi Mafarisayo manafiki. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anawaita wanafiki wakati wanasimama madhabahuni wana makanzu na makola? Aliona wanafanya unafiki nje, wanachokiongea tofauti na ndani walivyo. Nje Bwana asifiwe nyingi, nje wanalitaja jina la Yesu kweli kweli, ndani ni hovyo. Akasema osheni kwanza ndani na nje kitakuwa kisafi. Ndo leo mtu Bwana asifiwe ni nyingi, lakini wa hovyo. Mmoja anamuuliza mchungaji wake, mchungaji, watu wanatuambia kuvaa suruali ni dhambi, wewe unasemaje? Mchungaji anamwambia amani ya moyo wako iamue. Kama una amani na suruali huwezi vae. Kama unaona moyo wako hauna amani usizivae. Hapo akamjibu sawa. Kwa nini asimfungulie maandiko? Manake yeye mwenyewe kafa, yeye mwenyewe kipofu. Ndio maana anaongoza vipofu wenzake. Ilikuwa amwambie soma mahala fulani, soma Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, majibu yako yako hapo. Kwa nini amwambie amani ya moyo iamue wakati Mungu amekataza? Haleluya kanisa. Mungu alichokataza mwambie Mungu amekataza usifanye.
Anamwambia amani ya moyo wake kaamua. Sasa siku nyingine watamuuliza ni halali kuolewa nyumba ndogo, anamwambia amani ya moyo ya Mungu. Si kipofu. Ni halali mimi kuwa mke wa pili? Ni amani yako ya moyo. Ukiona una amani naye kaolewa wa pili. Ni sawa. Yesu ndo alivyotufundisha. Kwa hiyo Yesu alisema, enyi wachungaji mnaopoteza kondoo wangu, ole wachungaji wanaopoteza kondoo wangu. Twende andiko lingine. Twende andiko lingine, tutoke hapa. Tutoke hapa. Somo ni dhiki kubwa inakuja duniani. Dhiki kubwa inakuja duniani. Ninaruka yale maandiko niliyokwisha kuyatoa yote. Ninaruka naenda andiko ambalo sikulitoa jana. Twende kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 47. Matendo ya Mitume 2:47. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 47. Anasema hivi: wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliookolewa, kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Ukitaka kuelewa hicho kisa chote, unaweza kusoma hiyo sura yote kwa wakati wako. Labda nianzie 46 utanielewa. Anasema na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya kanisa, ndani ya hekalu, kama sisi tunapokutanika hapa kila siku, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakamsifu Mungu na kumpendeza na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Leo angalia, makanisa yanafunguliwa Jumamosi, Jumamosi, mengine Ijumaa, mengine Jumapili. Yaani kwa wiki watu wanaabudu siku moja. Hapa tunaona wenzetu wanasema walidumu. Bwana asifiwe sana. Waliishi kana kwamba Yesu anarudi kesho. Leo makanisa yanafunguliwa Jumapili mpaka Jumapili. Hapa katikati pote ni kula uovu, kula uovu, kula uovu. Jumapili mpaka Jumapili ndio milango ya kanisa inakaa. Hapa anatuambia walidumu. Anasema na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate. Mkate ni neno la Mungu. Kwa nini hao waliishi hivi? Walijua kwamba kuna siku tutalala, ni heri tulale katika Bwana ili tupate kuokolewa siku ile ya hukumu. Leo ibada makanisani zimeshuka. Makanisa haya yanaitwa ya kiroho wana ibada siku mbili, Jumatano na Ijumaa. Nenda kaone mahudhurio au waliokaa huku wengi, watu wanne, watu watano, wakijitahidi sana 20. Yaani miguu ya watu imekuwa mizito leo kumtafuta Mungu. Maanake shetani amefanikiwa sana kwa kampeni zake. Amefanikiwa sana kwa kampeni zake. Kazi kubwa ya shetani watu wasiokolewe. Kazi kubwa ya Mungu watu waokolewe. Hapa anasema walipoishi hivyo, angalia, anasema wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wanaokolewa. Kila siku Mungu akawa analeta watu kwa Yesu. Mpango wa Mungu watu waokolewe. Mungu hafurahii watu waingie kwenye dhiki kubwa, hafurahii hata kidogo. Ndio maana anasema mimi sifurahii kifo cha mwenye dhambi. Mungu hafurahii mtu afe katika dhambi. Ndio maana aliwatuma mitume, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Alitaka watu wote ulimwenguni wamjue yeye ili waokoke siku ile inayokuja, awaokoe watu wote. Huo ndio mpango wa Mungu. Lakini mpango wa shetani umefanikiwa, kazimisha hiyo ibada. Kazimisha kabisa moyo wa ibada. Ibada leo makanisani imekuwa adimu. Nenda kwenye haya makanisa ambayo yanaonekana yana watu wengi, yanaitwa mitume na manabii.
Ni kugawana mafuta, kugawana maji, kuuziana vitu, ndio kinachoendelea. Wewe angalia umati alijaza yule jamaa juzi kwenye uwanja wa Taifa pale. Kama alihubiri neno la Mungu, aliuza mafuta, aliuza maji, aliuza vitambaa, aliuza alivyoviuza mpaka udongo. Kisha pale akaondoka na mabilioni ya hela. Umati kama ule unaopata wewe mtu mwenye wito wa Mungu, ungehubiri injili kwa machozi watu waokoke. Lakini alinadi vitu vyake, akabinadi, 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 aliporuhusu viuzwe vikagombaniwa. Bwana asifiwe sana. Sasa si kweli Mungu anataka watu waokolewe. Hapa anasema walimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa waokolewa, wanaokolewa. Lengo la Mungu watu waokolewe. Kuokolewa nini? Mtu aache dhambi, abadilike, atoke kwenye maisha ya uovu, aishi maisha matakatifu. Hiyo ndio anachotaka Mungu, kwa sababu yeye atakuja kuipiga dunia kwa ajili ya uovu. Kwa hiyo alitamani watu wote waokolewe, waache dhambi, waishi maisha matakatifu ili awaokoe, ampige shetani na wale theluthi iliyoanguka kutoka mbinguni. Lakini inaonekana watapigwa watu. Isaya anasema atakuja kutoka mahali pake kuwaadhibu wakaao juu ya nchi. Maana yake kuna watu wataadhibiwa kwa sababu ya uovu. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu. Hawajahubiriwa ukweli, hawajaambiwa kweli yote. Unajua, unapoambiwa kweli, moyo wako unabadilika, roho yako inabadilika. Ndio maana mimi nimeona hapa, niliwahi kuona hapa mmoja alisema leo nimepata nguvu ya kuongea. Maana nitoka nimekuja hapa nilikuwa naona ni maajabu tu. Mchungaji akisema ninawafunga wakuu wa anga, nikiangalia anga naona kweli wanafungwa. Akasema hii ni elimu gani? Akisema tunasambaratisha, mimi naangalia vitu vyetu naona kweli vinasambaratika. Nikasema hivi hii ni nguvu gani? Akasema sasa leo nitawaambia ukweli. Mnamkumbuka yule binti Furaha? Wangapi mnakumbuka? Akaeleza takataka zote walizokuwa wanazifanya huko. Kumbe mimi ninaposema namfunga mkuu wa anga, yeye kwa sababu anafanya kazi kule, akawa anaangalia hivi anafungwa kweli, anaona kweli anapigwa pingu. Ninaposema tunateketeza wachawi, anaona kweli, akiangalia kwa macho yake ya kipepo, anaona wanateketea, akasema ah, kumbe huku kuna nguvu kuliko kule. Kwa siku hiyo akatoa siri yote kwamba nimetikisa Pemba, nimetikisa Unguja kwa uchawi. Anzanyisi mnasikia Pemba inasifika, mimi nilifunga ile Pemba, watu waliruka hawakuweza kurudi tena mpaka kumekucha, nikawaweka hadharani. Lakini nimekuja hapa nimeona hii ni elimu nyingine. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya injili ni kumtoa mtu kwenye dhambi kuingia kwenye wema. Ukiona injili haimbadilishi mtu, maana yake kuna ulakini, aidha mwenyewe hataki kubadilika au haihubiriwi kwa maana halisi. Injili ni nguvu. Paulo anasema sitaionea haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ndio maana unaona kuna watu hapa walikuwa wanakuja wanavaa bimini, leo wanashona magauni marefu. Kuna watu waliingia hapa wanafungwa kanga, leo hawawezi kufungwa kanga, wao ndio wanafunga kanga wengine. Nini? Injili imewabadilisha. Kama tungehubiri hadithi wasingebadilika. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dunia hii usiipende wala usiambatane nayo. Tunakaa ndani ya dunia, lakini wa kumpenda ni Mungu peke yake, ni Yesu peke yake. Anasema ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakutakuwepo ndani yako, maana dunia na vitu vyake na anasa vyake vinapoteza wengi. Wewe mpende Mungu, mpende Yesu. Ukiipenda dunia utaangamia. Kama mke wa Lutu, yeye aliipenda Sodoma na Gomora. Alifika kule mlimani? Hakufika. Liko jiwe wanaenda kuliangalia mpaka leo, la chumvi, lina umbile kama mtu lakini ni jiwe. Na watu wa historia wanakuambia hapa ndio ilipokuwa Sodoma na Gomora. Huyu ndio mke wa Lutu. Watu wanaenda kuhiji pale, wanapapasa, ni jiwe la chumvi. Kwa Haya mambo hayakufanyika mbinguni, hayakufanyika katika sayari yoyote, yalifanyika dunia hii ninayokaa mimi na wewe. Na hayo yanayokuja yanakuja kwenye dunia hii tunayokaa mimi na wewe. Ndio maana Yesu anasema uwe tayari wakati ufaao na usiofaa. Bwana asifiwe sana. Twende andiko lingine, Yoeli 1:15, alafu taruka utasoma wa 26. Yoeli 1:15, alafu tutaruka utasoma ule wa 26. Yoeli 1:15, twende hapo. Nabii Yoeli sura ile ya kwanza mstari wa 15 anasema hivi, ole wake siku hii, ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo inakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Naparudia, anasema ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo inakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Twende mstari wa 26, wa 16. Basi huo wa 15, ya 16 naona niliandika kimakosa. Ole wake, ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo inakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Jamani, nilisema hata juzi, kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa. Bwana asifiwe sana. Kumetimia kujatimia? Kufa kwa Yesu Isaya alitabiri. Kwenye ukisoma Isaya 50, Isaya ndo aliongea sana mambo ya Yesu. Ukisoma Isaya 50 pale anasema anaongea habari za Isaya 53, anaongea habari za Yesu, anasema alichubuliwa kwa ajili yetu, adhabu yetu, amani ya adhabu yetu iliwekwa juu yake. Alikataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Tulizani kuwa amepigwa na Mungu, kumbe amepigwa kwa ajili ya makosa yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya anatabiri. Baadaye ikaja ikatokea vile vile Yesu akazaliwa kama Isaya alivyotabiri. Alitabiri kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto. Ikatokea vile vile. Akaja Yesu akakataliwa na watu vile vile kama Isaya alivyotabiri. Akachubuliwa vile vile kama Isaya. Kwa hiyo kama yale yalitimia, haya tunayoyasoma yatatimia, yako hapa mbele. Bwana asifiwe sana. Hapa anasema hivi, ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakuja, nayo itakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Mungu atapiga piga hii dunia kwa ajili ya uovu. Kwa hiyo lazima nikae vizuri, kaa vizuri na Mungu. Hatusali kwa ajili ya kupona tu, hatusali kwa ajili ya vitu fulani tu, tunasali kwa sababu kuna saa ya uharibifu inakuja duniani. Kuna saa ya kuharibiwa hii dunia. Hao unaona wako busy na dunia hao, watatafuta ibada siku moja hawataiona. Ndio maana anasema watu watatoka mashariki wakienda magharibi, magharibi, yani wa huku watakuwa wanasema huku, wewe unaenda wapi? Si tunakuja huko, tunasikia kuna kanisa liko huko. Wanasema si wenyewe kule tumeenda hamna, tunafikiria kuna kanisa huko. Kwa hiyo itakuwa wa huku wanaenda huku, wa huku wanaenda huku, wanatafuta siku moja ya ibada hawataipata. Kama vile tajiri na Lazaro. Tajiri alimcha Mungu akafa. Tajiri hakumcha Mungu akafa. Lazaro alimcha Mungu naye akafa. Tajiri akaenda kwenye mshahara wake, Lazaro akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Sisi hatutaenda kwenye kifua cha Ibrahimu, sisi tutaenda kwenye karamu ya mwana kondoo.
Si tunaimbaga kwamba tutakula na Bwana, haleluya, tutaimba na Bwana wapendwa, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana. Na tumeandikiwa hivyo vitu kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye vitabu vyote vya Musa ameimba sehemu nyingi, na maandiko yanasema tutaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Maana yake tutaimba wimbo wa Musa wale waliookoka kwa sheria ya Musa. Tutaimba wimbo wa mwana kondoo wale tuliookoka kipindi cha neema. Waliokoka wakati wa sheria wataimba nyimbo za Musa. Sisi tuliokoka kipindi cha neema tutaimba nyimbo za mwana kondoo. Ndio kama hiyo unaimba, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Kwa hiyo sisi tunaimba za mwana kondoo, wenzetu wanaimba nyimbo za wakati huo, za nyimbo za Musa. Kama Miriam alivyoimba baada ya kupasuka kwa bahari ya Shamu, walipovuka maadui akaangamia, Miriam akaanzisha nyimbo pale, si ndio? Wataimba na wenyewe nyimbo za kipindi hicho. Kwa hiyo watatushangaa sisi tunaimba nyimbo za mwanakondoo, na sisi tutawashangaa wao wanaimba nyimbo za Musa. Patakuwa patamu huku duniani ni kimbenga, kumenuka, vumbi linapuliza, radi zinapiga, alafu mauti itazuiliwa. Haleluya kanisa, si utani. Yesu anasema ni rahisi mbingu na nchi kupita, lakini neno langu halitapita kamwe, litayatimiza yale niliyoyaamuru. Kwa hili neno lazima litimie. Anasema neno langu halitanirudia bure, lazima liyatimize mapenzi yangu. Haya anayoongea lazima yatimie, lazima yatimie. Kama dalili alizozitabiri, walizotabiri manabii wake tunaziona. 2000 tu hapo kushuka hivi 98 99 hapa kuwepo na manabii duniani. Ulikuwa huwezi kusikia sijui mtu anajiita mimi nabii, sijui mimi mtume, ilikuwa hamna. Leo ni lundo na wanakokota selusi. Wanakokota selusi ya malaika. Selusi ya binadamu inakokotwa na hao manabii. Wewe ni shahidi, unajionea mwenyewe kwa macho yako. Mtu anainuka tu leo ndani ya wiki moja anakusanya watu 10,000. Hushangai kwa nguvu gani anakusanya watu. Mimi huu ni mwaka tunaenda wa 8, watu ni hawa. Mtu anainuka leo, kesho na watu 10,000. Nani anamkusanyia? Na unakuta na msafara wa magari ya hela nyingi, ma Range Rover yako pale, ma Rolls Royce yako pale, ma V8 yako pale. Unajiuliza huyu kaanzaje huduma, kainuka tu na migari migari. Mimi huu ni mwaka wa 8, hata baskeli sina. Bwana asifiwe sana. Unaona injili ya kweli ilivyo, eh? Kwa sababu gani? Ninaogopa nisije nikakosea nikaachwa. Wale wanajua wanachokifanya, wanajua kabisa sisi hiyo mbingu imeshatukosa. Kwa hiyo tunakuja na nguvu zetu za kilusifa. Ndio maana anachukua leso anafuta futa hivi, hapo anambia natupa muone nguvu za Mungu ziko humu. Akitupa mtu anashika ile leso. Sasa hatukuona Yesu akifanya hivi vitu. Hata waliochukua leso za Paulo walipeleka kwa wagonjwa. Leo anawatupia wazee wake wa kanisa hapo na inawazungusha hivi. Ni anasa fulani, ni sanaa fulani, ni mazungaombo fulani ili wewe kukukamata ufahamu. Leso za Paulo zilienda kwa wagonjwa. Wagonjwa ndio waliponywa, na alikuwa hasemi nafuta hivi alafu narusha. Yeye alikuwa anajifutia majasho akiwa anahubiri, akitupa watu wanasema kwa imani zao. Wanasema kwa damu hii ina jasho la yule mtumishi wa Mungu tunapeleka kwa mgonjwa wetu, maana tumeshindwa kumfikia. Umati ni wa watu ni wengi. Kwa hiyo anapeleka kwa imani, inakuja pale wanamwekea mgonjwa, mgonjwa anapona kwa imani. Leo mtu anazinunua kabisa, anaziweka hapa, anaanza kufanya huo mchezo, anafuta jasho na kutupia, na anawatupia watu wake, si anamtupia kila mtu. Kwa hiyo ni mazingaombo, shetani ameingiza, amepenyeza mashushushu yake yanayojua kabisa hatuna nafasi tena ya kutubu. Tulimwombea mtu mmoja hapa, mapepo yale akasema, nikawa nauliza kwa nini mnasumbua, jana tumewafukuza, leo tena umerudi. Wakasema sisi hatuna nafasi ya kutubu.
Kwa hiyo tukija huku mchungaji anatufukuza, tukienda kule wakuu wanatuambia mmeshindwa kazi, rudini. Tukija huku wewe unatufukuza, tukienda kule wakuu wanatuambia kwa nini mmeshindwa kazi, rudini. Nikamwambia sasa si mtubu. Akasema sisi si kama nyinyi binadamu. Sisi shetani, sisi ni malaika wale waliomwasi Mungu, hatuna nafasi ya toba. Ndio wanapokuwa ndani ya hao mnaowaita manabii, wanaojiita mitume, wanajua kabisa nafasi ya kutubu sisi haipo. Ni kukusanya hela za watu dunia, raha yetu, yani paradiso yetu ndio hii ya dunia, tufanye yote saizi. Ndio maana angalia wengi hawaowi. Na hata waliooa ni wachafu wa tabia. Bwana asifiwe sana. Wewe umewahi kumwona mke wa mtume? Mnaenda wanaoenda huko. Umewahi kumwona mke wake? Umewahi kuona anatambulisha mke wa Mwamposa ndo huyu, hebu nimpe maiki awasalimie. Umewahi kuona? Mdogo yule. Bado mtoto yule ana miaka 18. Si baba lizima lile. Kwa nini lisioe? Linamaliza wapi hamu yake? Watu hata wahoji hiyo. Kwa hiyo uwe makini. Bwana asifiwe sana. Uwe makini. Uwe makini. Kizalao haya maneno ninayokuambia, mimi ninanawa. Mimi ninanawa. Kwa hiyo ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakuja, nayo itakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Maana hiyo hukumu itakuwa inaachiliwa na Mungu mwenyewe. Yesu ni mwingi wa rehema, mwingi wa fadhili, anatulilia, anatupenda. Akishakaa kwenye kiti cha Mwenyezi, yani cha hukumu, masuala ya tena kukulilia wewe hayapo. Masuala tena ya kusema wewe nakupenda hayapo. Ndio maandiko yatatimia kwamba nawapenda wanipendao, nyinyi wengine siwapendi. Nawapenda wale wanaonipenda. Wanaonipenda ni wepi? Wale waliofanya agano na mimi, waliojitenga na dhambi ya dunia hii, walioachana na machafu ya dunia hii, wakashikamana na mimi. Hao ndo nawapenda. Ndio unaona Yesu anasema hivi, wale watakaokuwa kwenye mkono wangu wa kushoto, wale watakaokuwa kwenye mkono wangu wa kulia, nitawaambia karibuni nyinyi mliobarikiwa na Baba yangu, tokeni nyinyi mliolaaniwa na Baba yangu. Kwa hiyo kuna watu watafukuzwa siku hiyo. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe makini sana. Dhambi ni ya kuogopa zaidi ya ukoma. Ukiona mhubiri ya kuambikwa habari ya kuiacha dhambi, bali anakuhubiria mafanikio tu, anakuongelea tu mambo ya uchawi uchawi, mambo ya sijui wenzako wanakuloga, sijui wanakuibia nyota yako, hawa ni wa kuwakimbia kama ukoma. Tangu Yesu anakuja, injili ya kwanza anasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mhubiri hakuambia habari ya kutubu, hakuambia habari ya kukaa vizuri na Mungu. Huyo mkimbie mchana kweupe. Haleluya kanisa. Tunajifunza wapi? Kwa Yesu mwenyewe. Injili yake ya kwanza, tubuni. Maana alijua watu hao ni wadhambi, watubu ili Mungu awageukie. Isaya kama nabii anasema nirudieni mimi na mimi nitawarudia ninyi. Yoeli, Mungu anasema, nabii Yoeli anasema hata sasa Bwana anasema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, larueni mioyo, sio mavazi. Wahubiri wote waliotembea na roho ya Mungu, neno la kwanza walisema ni kumrudia Bwana, ni kugeuka, kuacha njia mbovu. Hawa leo hawasemi hayo, wanahubiri kwa habari ya kupata kufanikiwa, kustawi. Ndio maana wanakusanya mpaka mijusi inaenda huko, mavaa suruali yamejaa kule, mavaa vimini yamejaa. Mmoja akasema, mtume, niko hapa namshukuru Mungu. Anasema ya. Mimi nilikuja hapa nikala keki. Baada ya kula pale keki nilikuwa natafuta mtoto, sasa ni mjamzito. Umefurahi? Ndio. Mumeo amefurahi? Sina mume. Nikasema ndio unachowafundisha. Sasa ina maana kapataje hiyo ujauzito? Sikaenda kudanga, si ndio? Ndio Biblia inavyosema. Umefurahi? Ndio. Mumeo amefurahi? Sina mume. Na watu wanashangilia.
Maanake hawajui kwamba kuzini ni dhambi. Hawajui kwamba kukaa kupata ujauzito bila mume, bila ndoa ni dhambi. Hawaambiwi haya vitu. Ile ni elimu ya biashara, yani wanafundishwa biashara. Ndio maana maandiko yao yote ni ya baraka. Sasa kama Yesu alisema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekuja, Yoeli kama nabii wa Mungu anasema hata sasa asema Bwana, nigeukieni mimi, lalueni mioyo wala si mavazi. Nabii Isaya anasema ewe taifa lenye dhambi, Bwana asema ijapokuwa dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitageuka zitakuwa nyeupe kama sufu. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Sasa kwa nini hao manabii wa leo hawaambii watu kwa habari ya kugeuka? Yeremia kadhalika anaonya dhambi. Haleluya kanisa. Kwa hiyo manake hao wanajua wanachokifanya. Wanajua wanachokifanya. Twende nikupe andiko lingine. Tumetoka Yoeli, si ndio? Yoeli 1:15 tumetoka hapo. Twende mbele. Twende Ufunuo 14. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 7. Ufunuo 14 mstari wa 7. Ufunuo ni kitabu cha mwisho kabisa cha Agano Jipya. 14 mstari wa 7 anasema hivi. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Paona hapo eh? Msisitizo wa hapa ni kubarikiwa, ni kuinuliwa, ni kuponywa magonjwa eh? Hapana, si ndio? Msisitizo ni nini hapo? Ni ibada. Akasema kwa sauti kuu, huyo ni malaika, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Unaona msisitizo hapo eh? Watu wanunue mafuta, watu wanunue maji, watu watajirike, watu wafanye ukombozi wa ardhi. Msisitizo ni kumcha Mungu, saa ya hukumu inakuja. Hao ndo wana roho wa Mungu. Nenda kwenye haya mahubiri yao, kama utaona anakuambia msisitizo umche Mungu, mche Mungu. Maana yake wanafanya kampeni ya kuzama kuzimu na watu wengi. Mtu mwenye roho wa Mungu lazima msisitizo wako kukuleta kwenye toba. Ndio maana msalaba ni toba. Msalaba ndio. Tunaimbaje huo wimbo? Asili ya mema utatua mzigo hapo. Mzigo gani? Wa dhambi. Msalaba ni asili ya mema, pale ndo pa kutua mizigo. Leo hawaambii watu watue mizigo, wanaambiwa Yesu anakuita, anakufanyia kila kitu. Mimi ninachojua, Yesu akiwa pamoja na wewe, unayehitaji anakupa. Kitendo cha yeye kuwa ndani yako, anajua shida zako zote, anajua haja ya moyo wako ni nini. Mimi kuna siku nikafunga na kuomba, nalilia Mungu anibariki. Akaniambia kwa machozi, mwanangu, mwanangu, wengi niliwaamini wameniacha, baraka zako hizi hapa, wewe nitumikie. Mimi najua wengi walinililia hivyo hivyo, nikawaamini wameniacha. Nikarudi na toba kabisa, nisamehe Yesu, nilikuwa na sijui, nilijua labda hunioni, nikajua labda. Akaniambia kwa machozi, baraka zako naziona. Wengi niliwaamini wameniacha. Sawa na wewe, mwanao wa miaka 3 utampa 10,000? Sasa ishia kununua mabigiji na kugawa. Wa miaka 3 ananunuliwa zawadi, anapewa zawadi, kama ni juisi juisi, pipi pipi, biskuti biskuti. Ukimpa 10,000 ataitapanya. Kwa ina imani hivyo, kadiri unavyomjua Mungu ndivyo mafanikio yako. Anasema mjue sana Mungu ndivyo mema yatakapofanya nini? Yatakapokujilia.
Sasa jitu limeinuka jana, leo lina msafara wa marozirozi, wa maprado, wa ma V8, Range. Unajiuliza hizi hela katoa wapi? Katoa wapi? Haleluya kanisa. Sifa namba moja ya shetani na watumishi wake ni mali. Anakuambia ukikubali kunitumikia, mkataba wa kwanza milioni 700 na kuingizia kwenye akaunti. Ukikubali kunitumikia. Alimwambia Yesu, ukisujudu vyote hivi nakupa, vyote hivi, nami humpa yoyote kama nipendavyo, ila ukinisujudu. Na hao wanaambiwa kabisa kwamba ukikubali kunitumikia, ukikubali mkataba wangu wa kwanza milioni 700 na kuingizia kwenye akaunti. Alafu nitakupa watu mpaka wakulemee. Sharti usihubiri kweli, ulete kwangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Lakini wote manabii wa kweli, huyu Yohana wa Ufunuo akasema kwa sauti kuu, maana ni malaika. Maana yeye huyu aliona mbinguni, aliona maono ya mambo yajayo, jinsi dunia itakavyokuwa. Akamwona huyu malaika anatoa tangazo, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake inakuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Huyo ndo wa kusujudiwa. Leo wewe mwenyewe ni shahidi, wako manabii wanaabudiwa kabisa, wanainamiwa hivi, wanasujudiwa hivi. Wakipita watu wanajipanga humu, wakipita. Lakini tuliona nabii mwingine kawalaza watu wanatembea migongoni, kocho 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 kocho. Wengine wanatandikiwa kapeti jekundu mpaka kwenye gari yake, anashuka tu kapeti linalazwa mpaka ndani, akitoka na mabodyguard. Huwezi kumsogelea ukamwambia kama unavyokaa na mimi hapo tunaongea, unanieleza vitu mpaka nywele zinanisimama. Huwezi kumsogelea huyo. Akipita ndio maana unaona akifanya hivi watu wanaanguka. Hana nguvu ya Mungu, ana nguvu zake anazozijua mwenyewe alikozitoa. Kama Yesu alifikiwa, wao kwa nini wasifikiwe? Yesu alikamatwa vazi na mtu najisi. Miaka ile walikuwa wanaita anayetokwa na damu ni najisi. Yesu yule mama akaenda mpaka vazi ting, akapokea uponyaji. Yesu akamgeukia akamwambia usiwe na msiba tena. Kwa nini wao hawafikiwi? Kama kweli ni Mungu anawatumia, lazima utatembea kwenye nyayo za Kristo. Kristo alifikiwa, wewe kwa nini usifikiwe? Na neno linasema lia na wanaolia, cheka na wanaocheka. Kwa nini wao hawalii na wanaolia? Wale huwezi kuwakuta wanazika, hawaendagi kuzika misiba yoyote. Wao wewe wanakuambia wewe njoo fanya hivyo, ukipata ya kupata nenda kwa mchungaji wako. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa msisitizo ni kumcha Mungu. Msisitizo ule ule leo Mungu anatuambia mimi na wewe, si tena Yohana. Bwana asifiwe sana. Tumche Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu inakuja. Ndio maana somo nimewaambia dhiki kubwa inakuja duniani. Saa hiyo inatajwa hapa tena. Saa ya hukumu yake inakuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo inataja hukumu ya mwisho ambayo Mungu ataifanya. Kama kanisa lazima ujue hayo. Sikutishi, nataka wewe tukutane kwenye karamu ya mwana kondoo, tukale vinono mimi na wewe. Hujawahi kula vinono, tukale vinono siku hiyo pamoja na mwana kondoo. Sisi tukiimba nyimbo za mwana kondoo, wenzetu watatuimbia nyimbo za Musa. Sikuwepo wakati wa Agano Kale, nitawasikia wana wa Asafu wakiimba nyimbo za Musa. Nitawasikia Walawi wakiimba nyimbo za Musa. Nitawasikia wana wa Haruni wakiimba nyimbo za Musa. Na sisi tutaimba nyimbo za mwana kondoo. Kwa hiyo patanoga, yani kama hapo unapoona Jumapili, kwaya ya Angaza inaimba, kwaya ya vijana inaimba, kwaya ya wamama inaimba, na tuna mpango wa kutengeneza kwaya ya wababa. Kwaya ya wababa inaimba, nyinyi mnaburudika tu. Siku hiyo ndivyo itakavyokuwa. Waliookolewa kwa neema tutapanda, tutaimba na Bwana. Haleluya.
Yesu naye anainuka pale, tunaanza kucheza naye, ikizunguka tunamzunguka yeye sasa kwenye kiti cha kaka, kwenye kiti cha enzi, akiangalia hivi namjua, yani kila mmoja, yani nakujua, nakujua, wewe ndio ulinitetea, wewe ndio uliniokoa, wewe ndio ulinitoa kwenye dhiki kuu. Kila mmoja atamwangalia, ni tabasamu tu. Tutamjua. Ndio maana tenzi namba ngapi inasema nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Lini tutamwona? Kwenye kalamu. Tushashiba vyakula vilivyopikwa na malaika. Hujawahi kupikiwa na malaika, tumepikiwa na malaika. Tunazunguka pale tukimwangalia, tunajuana. Nilikuona kwenye vita, nilipokuwa nimekabiliwa na wachawi ulinipigania. Yaani tunakujua. Tukitoka sisi wa Agano Jipya, wanapanda wana wa Asafu. Unasema hao ndio wana wa Asafu, hao ndio Walawi. Wanaenda na matarumbeta, matarumbeta yaliyoangusha Yeriko tutayaona hivi yakipigwa mbele ya mwana kondoo. Yakipigwa na sisi tunaimba pamoja nao. Wewe tunasoma tu wana wa Lawi wakaimba, Yoshua akawapanga waimbaji mbele, Yeriko ikaanguka. Ilianguka kwa nyimbo zenye ustadi, tutazisikiliza. Wakati huku duniani ni kimbembe, wenzetu wanajiambia puani, sisi kule tunakula vinono. Alafu baada ya hiyo miaka 7 Yesu anatuambia sasa twendeni. Twendeni. Twendeni, anatualika sasa twendeni duniani. Ndio tutakuja kwa mwaliko kubwa. Tunakuja hapa, tulikuwa tunasali wote hapa, alafu tumekuacha. Tunasema, mchungaji Samuel sikujui na kuswaga kwenye moto, twende. Mchungaji Samuel wapi? Saa hiyo ni ubabe ubabe, twende. Wewe mimi nilikuwa nakutolea pale fungu la 10, twende. Wewe swagia jehanamu huko. Wewe cheza cheza saa hizi, saa hiyo tukirudi na Bwana hatutakuwa na mchezo. Ni kuswaga. Yusufu, mimi nakujua kabisa, masomo yako nilikuwa naandika, twende. Twende huko. Saa hiyo hatuji tena kuhubiri, tunakuja kuwahukumu. Ndio anasema nyinyi mtahukumu mataifa 12 ya wana wa Israeli. Tunashuka na ile parapanda na majeshi ya malaika. Wewe utuambie tena nakujua, hatujuani. Hata kama ni mamangu umenizaa, umebaki na kuswaga, twende. Yesu kwani alisemaje? Mama na ndugu zangu ni akina nani? Ni hao hapo. Tunakuswaga. Si ulikataa injili? Ulipenda dini yako, swaga kule. Tunakuta wenzetu wana maalama alama yale ya sita sita washagongwa gongwa. Tunawataka tena wa nini na maalama yao wanaenda wapi? Swaga. Ndio hao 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 tunaopakana nao hao wanaotuambia tunapiga kelele. Wewe ngoja tutawaswaga siku hiyo. Labda nisishukie Kigamboni hii. Peleka shimoni kule. Saa hizi ndo tunawahubiria okokeni. Tukienda kwenye kalamu, tukitoka kule tunakuja na mwaliko tu, ni wengine. Hatuna utani. Haleluya kanisa. Mwambie mwenzako kaa vizuri. Hiyo ni kweli na amina. Haya ninayokuambia ni kweli yatatukia. Ndio maana yameandikwa. Ndio maana sikwambia hadithi, lazima nikuingize kwenye neno, nikushuhudie. Soma mwenyewe hapo. Soma mwenyewe hapo. Kama kutabiriwa kwa Yesu kuzaliwa kumetokea, kifo cha Yesu kimetokea, manabii wa uongo wametokea, upendo wa ndugu kupoa umetokea, mataifa kugombana na tetesi za vita zimetokea, hata haya ninayokuambia yatatokea. Kwa hiyo sisi hatutapita, tutaondoka. Miaka 7, majuma 7 ya Danieli, tutakuwa pale angani. Lazima tukae vizuri. Huo ndio wokovu wetu. Amina kanisa. Haleluya kanisa. Simama kwa miguu yako.